Ilinishangaza kidogo na nilizungumzia nikiwa mwishoni kabisa mwa kipindi na nikasema hii story kesho ikiwezekana nitakuja kuiendelezea Na bahati nzuri pia imepata mwendelezo.
Ndio. Sawa sawa. Lazima tuje tumpe msikilizaji. Ndio.
Tofauti na imekuwa na episode tofauti na pale nilipokuwa nimeishia jana.
Episode. Sawa sawa.
Ni kuhusiana na sakata ama tukio la kukamatwa kwa Daktari Feki hospitali ya Amana.
Sawa sawa.
Aha.
Hospitali ya mkoa hiyo.
Aha.
Ndio.
Kilichonishangaza zaidi sio kukamatwa kwa daktari feki.
Ndio.
Kilichonishangaza ni kukamatwa kwa daktari feki ambaye alishawahi kukamatwa kwa kesi ya ufeki wa udaktari.
Ah.
Sasa hili swala ndo likaja kidogo likanichanganya na likanipa mawazo. Japokuwa jana niliweza tuliweza kumsikiliza hapa ndani ya Jamvini ndio daktari mwenyewe wakati akihojiwa.
Ndio.
Aha, ilikuwaje hivi na hivi, akaweza kuzungumza, lakini leo imekuja episode ya pili ambaye wamezungumza mashuhuda, wagonjwa na baadhi ya watu ambao walikutana na huyo daktari na wakawa wameshinikizwa ama wameombwa pesa ili waweze kusaidiwa.
Aha. Chochote kitu.
Aha, ili waweze kusaidiwa.
Ili askari bingwa no daktari bingwa afanye matibabu.
Ili daktari bingwa aweze aweze kutoa msaada. Nikakumbuka wiki iliyopita, wiki mbili nyuma hivi, kuna mkuu wa mkoa alienda hospitali akajifanya yeye kama mgonjwa, na actually hakujifanya kama mgonjwa, kiuhalisia ni kweli alikuwa na mgonjwa ambaye ni mwanaye.
Ndio.
Kwa hiyo akaenda, hakwenda na sura ya kimkuu wa mkoa, akaenda na sura ya kiraia.
Sawa sawa. Akaenda na sura ya kiraia kabisa. Pigo za hayati Magufuli hizo.
Akapiga zake kanzu, piga zake bagarashia fresh, na akafika kwenye sehemu ya mapokezi akaanza prosesi za kuona anapataje huduma.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa process ikawa ndefu sana, yaani mpaka sasa yule mgonjwa mwenyewe anakuja sasa anakuwa tight, yaani mtu ameenda hospitali ameenda na afya yake mpaka sasa ugonjwa unamzidia akiwa pale pale mapokezi, pasipo mtu kupata uwepesi wa kupata huduma.
Yaani ameenda kidogo ana nafuu, lakini sasa alikuwa mtu wa kwenda chumba cha kawaida, lakini inabidi aende sasa
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa yule anadai kwamba alisimama pale takriban masaa, alikaa takriban masaa 4
mgonjwa wake bado hajapatiwa matibabu.
pasipo kupatiwa matibabu. Kwa hiyo tuliweza kuwaza Watanzania kwamba ungetumia kodi ambazo sisi wenyewe raia tunazitumia.
Sawa sawa. Tunazijua password zetu,
Wewe kwamba ndio hivyo mkuu wa mkoa hujawahi kukutana na hizo adha za hospitali, lakini sisi Watanzania ambao tunaenda hospitali ndio tunazijua hizo adha na tuna kodi zetu ambazo huwa tunazitumia.
password hizo.
Kwenye lile mkuu wa mkoa aliondoka pale na jambo kwamba kuna uzembe na udumavu wa huduma kwenye hospitali za serikali, yes, zinazotolewa.
Ndio inayotolewa.
Na hilo swala ni kweli, na ukweli wake unakujaje? Mara nyingi ndo kama hivi ambavyo tunazungumza.
Ndio
Sasa hivi tumeshajijengea taratibu, tumeshajijengea kama taratibu ya kutembea na kodi kwenye maofisi kama hayo au kwenye sehemu kama hizo. Pasipo kwenda na kodi, maana yake yawezekana ukakaa muda mrefu pasipo kupata huduma.
matibabu
Yawezekana msaada ama huduma kwenye hiyo sehemu unayoenda ni haki yako, lakini huwezi kuipata kiuwepesi wa haki yako mpaka wewe uweze kutumia hizo kodi.
kama unavyotaka wewe.
Sasa hatujui hii tumerithishwa kutoka wapi, lakini kwa sasa imekithiri sana, na ijapokuwa viongozi wanakemea sana hilo swala na kutoa maagizo pia na onyo na rai mbalimbali kwamba msiwe mnafanya hivyo, aidha wenyewe wanaita rushwa. Kwa hiyo msio unatoa rushwa sehemu ambayo wewe ni haki yako kuweza kuhudumiwa for free.
Mm-hmm.
Kwa hiyo unaenda kahudumiwe, lakini sasa ukitaka uende kuhudumiwa for free, changamoto yake ndio unaweza ukakaa sehemu mpaka ukachoka.
Kwa hiyo ukahitaji utumie kodi.
Yaani unaua ratiba zako zote za siku kwa ajili ya kupata hiyo huduma.
Utaua ratiba zako zote. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ndo utarudi utaona wahenga namna gani, vipi, walisema nini, kama ambavyo unasema wahenga wakatuletea misemo afu wenyewe wakaondoka zao, hawajatusubiri hata kujua waje kutuelekeza kwamba kwa anamaanisha nini.
Tutumie password zetu. Wakaondoka. Kwamba kutushauri kwamba
Lakini wakatuambia tu ndio hivyo kwamba mkono mtupu haurambwi, eh?
ah, mhm.
Mara sijui ukiwa na mkono wa birika huwezi kupata msaada wowote. Kwa hiyo kikubwa unatakiwa uvunje mkono wa birika, ndio hiyo kodi ambayo unatakiwa itumie.
Kabisa.
Kwa hiyo
Kwenye mkono itabidi uweke mchuzi ili ulambwe.
uvunje sasa pale penye usia unapenyeza rupia. Sasa yule mkuu wa mkoa hakutaka kutumia hiyo kodi, ila angetumia hiyo kodi huenda angepata msaada mapema sana, na ndio maana
Sasa mapema sana na angejua tatizo ni nini,
huyu daktari feki amelitambua hilo, na baada ya kuwa amelitambua hilo akaamua sasa kujichomeka hizo sehemu kwamba watakapokuja wenye kuhitaji kutumia kodi, ile kodi lazima sasa ile kodi ipitie kwangu.
ile chap chap.
Sawa, ile kodi lazima ipitie kwangu.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kumbe alikuwa hahusiki na matibabu yeye
Hahusiki na matibabu, ila isipokuwa sasa yeye huwa anajichomeka tu, wewe mgonjwa kwenye sehemu maalum, sekta sehemu maalum.
kwenye zile kodi.
Sio unasema pesa zinategwa. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba pesa hapa inategwa wapi.
Alikuwa anakaa reception.
Sisi wavuvi tunajua kwamba tukienda mtoni tunajua samaki wanapatikana sehemu gani.
Mhm. Samaki wana
Kwa kama samaki wanapatikana hapa, kama samaki wanapita hapa, hapa nitumie njia gani ili kumnasa samaki?
hatuna haja ya kuzunguka mto mzima,
Kama ni sehemu ya kuweka neti nitaweka neti.
neti tu hapo,
Kama ni sehemu ya wavu nitaweka wavu. Kama ni sehemu ya kuloa kwa ndoano basi nitatulia pale niloe kwa ndoano. Kwa hiyo na ndivyo ambavyo wanavyodai kwamba pesa zinategwa. Kwa hiyo tafuta sehemu ambayo pesa inapita ili uweze kuitega. Sasa huyu bwana alikuwa anakaa kwenye sehemu ambayo pesa inafanyaje?
na wewe inapita
Inapita. Wewe ukienda pale ukajikuta una matatizo alafu uelewi nani aweze kukusaidia. Au wewe umejikuta pale umekaa kwenye foleni unasema unahitaji upate huduma kwa haraka. Sasa hii bwana ndo anajitokeza hapo.
ili uende kwenye ratiba zako kwamba nipo naweza ni
Daktari feki huyo. Yeye hapo ndio huwa anajitokeza. Ah, unaumwa nini? Unahitaji msaada eh. Ah, hili bwana tatizo lako hili. Mimi naweza kukusaidia. Sawa, mimi nipo hapa kwa ajili ya kusaidia tu watu, lakini sipo kwenye zamu.
sawa sawa.
Tena wanaunga na mikwala, sipo kwenye zamu leo. Na wakati mwingine kwa kukwambia sasa, bwana hiyo ukitaka uje upate huduma siku ya kazi. Uje siku ya kazi. Na hiyo siku ya kazi utakaa mpaka ila kama ukija siku za weekend si hivi na hivi, hiyo bwana weekend inabidi mpaka angalau kidogo ujichekeche bwana.
Anatafuta ulielie pale,
Anakueleza tu hivi.
kwa sababu utanitoa nyumbani pasipokuwa na zamu.
Mahospitalini tunakutana sana na hizo eka eka, na kwenye sekta zingine pia mbalimbali tunakutana sana na hizo eka eka. Sisi ambao tunauzurura kwenye hizo sekta.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo yeye huwa anatulia humo. Kwa hiyo kisha utakapokuwa umefika hapo sasa ndo anakwambia, ili bwana, ili swala lako inaweza kukusaidia, lakini weka pesa hapa. Weka kiasi fulani cha pesa. Mimi swala nitakusaidia. Kwa hiyo sasa wewe kwa sababu ushaenda sehemu, ushaenda hospitali, umehitaji huduma, umekaa kwenye foleni, umechoka, anakuja dokta anakuambia, ukimcheki amevaa fresh nini, vazi vizuri, unajua huyu kweli dokta anaweza akanisaidia. Inawezekana akawa ndo dokta mkuu hapa. Sawa? Au hata kama sio mkuu hapa lakini yupo kwenye kitengo muhimu.
Muhimu.
Kwa hiyo lazima umsikilize. Una pay attention, unamsikiliza. Ndio sasa nakupanga hivyo, umpe pesa. Sasa huyu dokta alikuwa anafanya hivyo, alishakamatwa Muhimbili.
Ah,
Na kwa mujibu wa kumbukumbu, wana kumbukumbu wamesema kwamba Muhimbili pale kamatwa mwezi kama huu Agosti.
ah. Kwa mwezi wa Agasti ni mwezi wake mbaya.
Kwa mwezi Agosti 2023. Inawezekana kwake kwa ni mwezi mbaya. 2023 alikamatwa. Sawa? Alikamatwa Muhimbili kwa tuhuma hizi hizi za udaktari feki.
Ndio,
Na alikuwa anafanya hivi hivi, anatulia pale, wagonjwa wenye kelele haraka haraka kuhitaji kupata huduma ya haraka hivi na hivi, ana shida kumwona nani, ndo anampokea. Bana njoo, ili swala lako mimi nitakusaidia, weka mpunga kiasi fulani ili uweze kupata msaada.
twende sambamba.
Kwa hiyo pale Muhimbili aliweza kukamatwa.
Ndio
Sawa. Actually sikuweza kufuatilia ilikuwaje baada ya kukamatwa, lakini mwisho wa siku alipotea. Baada ya kupotea ndo amekuja kukamatwa.
kwamba haikujulikana hatima yake baada ya kukamatwa.
Haikujulikana, amekuja kukamatwa tena sasa jana hospitali ya Amana kwa kosa lile lile na tuhuma zile zile. Ilipokuwa jana alikuwa na mrubuni, kuna mama alikuwa na mrubuni alimwambia ampe 600,000.
Sasa mimi nilipata maswali ya kiukakasi kwamba nikajaribu kuwaza huyu mtu alishakamatwa Muhimbili kwa kosa kama hili hili, anakuja tena kukamatwa Amana kwa kosa kama hili hili.
Ndio.
Kwa uelewa wangu niliwaza kwamba hospitali sio kama shule kwamba kuna mwalimu mkuu na kuna walimu na kadhalika na kadhalika. Kwa maana hiyo atakapokuja mfanyakazi mgeni lazima mumtambue wote.
Lazima atambulike kwa sababu ile ni taasisi.
Lazima wote mumtambue. Nini ni taasisi? Lazima wote mumtambue.
Ndio.
Ametokea wapi, ana level gani ya kielimu, anafanyaje, hivyo aweze kuwepo pale. Sasa inakuwaje mtu anaingia naye pia anakuwa ni miongoni mwa wahudumu wa hapo mpaka anachukua pesa za raia
Na vazi lile.
na vazi analo, anachukua mpaka na pesa za raia na hospitali ya mshtuki na hamumkamati.
Ndio. Hilo swali sema tu umewahi kulisema, ila ndo lilikuwa linaniumiza kichwa hapa.